Mmoja hapa amezungumza kuhusu korosho. Ilikuwa ni hatari. Waliokuwa wanahusika kununua hiyo korosho kwa Kangomba, wanaita msemo Kangomba, wengine ni viongozi, wengine viongozi wa serikali, walikuwa wananunua mashamba. Korosho ilikuwa inanunuliwa hata ikiwa bado ni maua, ikianza tu kutoa maua kwa kilo ni shilingi 200. Ukishavuna yeye anakuwa na kilo zake, anakwenda kuuza, anapata hela yeye. Sasa tumeshika korosho yote, ukiwa na korosho yako ukatuonyeshe na shamba. Sasa hawana mashamba, sasa matumbo moto. Ulinunua Kangomba yako kilo 20 ngapi? Huna shamba. Kwa hiyo hatuwezi kukulipa. Ni kwa sababu baadhi ya viongozi walitumika kuwanyanyasa wananchi wa Mtwara, na ni wanapigaga kelele kweli mpaka mishipa inasimama. Sasa korosho tunazo, kulipwa hela ukatuonyesha na shamba, na tunawalipa wakulima na tutawalipa wote. Kwa hiyo hiyo biashara walikuwa hawafaidi wakulima wa maisha ya chini, ilikuwa ni miradi ya watu wakubwa. Wananunua maua shilingi 200 kwa kilo, ili kusudi korosho yako ikiiva, kama una kilo 500 unampelekea yeye, aliyanunua bado yakiwa maua. Ni unyama wa ajabu. Na ndio maana nazungumza haya, ndugu zangu Watanzania wote muelewe, muelewe nia ya awamu ya tano iko kwa ajili ya wananchi, hasa wale wanyonge. Tumezungumza sana juu ya kumkomboa mkulima, mfugaji na mvuvi na mfanyakazi na wafanyabiashara. Ndiyo maana nayazungumza haya kwa ujumla wake. Pamekuwa na malanchi kule yamekaa, Mheshimiwa mbunge amezungumza hapa, yalikuwa yanatumiwa tu na watu.